Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na kusalimia katika jina la Bwana. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Grace Sudi wa Gracious Time. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa siku ya leo ili kuyaangalia maneno ya Mungu kama chakula cha roho zetu, tule na kunywa mbele za Bwana. Nikukaribishe tena wewe ndugu yangu, na kukaribisha ukapate kutulia kwa muda mfupi. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu na kujifunza mbele za Mungu kama wanadamu ambao ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Tunatamani kila siku itwapo leo, kama ambavyo miili yetu inahitaji chakula cha mwili na kinywaji kama maji na vitu vingine, kadhalika roho zetu zinahitaji kula na kunywa kila itwapo leo. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu sana, na Mungu akubariki, ili tukapate kushirikiana kwa maneno haya machache, na Mungu atakwenda kukubariki. Karibu sana. Namba zangu za simu ukitaka kunipata kwa maombi, kwa ushauri, namba yangu ni 0659 467 510, 0659 467 510. Mungu akubariki sana. Basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 na mstari wa 4 mpaka wa 9. Tasoma katika jina la Bwana. Neno linasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Mstari wa 9, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hakuwa na ila kinywani mwake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaliinua jina lako e Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya mkono wako ambao umetupa tena kuonana na wasikilizaji wangu na watazamaji wangu kwa ajili ya kuangalia maneno yako, ili tujifunze mbele zako, tule na kunywa kama watoto ambao tunatamani kula na kunywa mbele zako Baba yetu. Asante kwa mkono wako.
Tunajiachilia mikononi mwako, achilia Roho wako Mtakatifu akapate kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, neno hili kutoka katika Isaya 53 na mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 9 ni neno ambalo linatukumbusha kwamba Yesu alipigwa kwa ajili yetu. Yesu alichukua huzuni zetu. Yesu aliteswa badala yetu. Pale tulipomkosea Mungu, Mungu akawa mbali nasi, tukawa tumetengwa, tukawa tumewekewa ukuta kati yetu na Mungu, kwa sababu dhambi ni ukuta. Kwa hiyo tulipomkosea Mungu, au Adamu wa kwanza alipomkosea Mungu, tuliwekewa ukuta ambao hatuwezi kupenya kumkaribia Mungu wetu kama baba na sisi kama watoto. Tulitengwa mbali naye, tulikuwa hatuna msaada, tulikuwa hatuna thamani tena kwa Mungu. Lakini Mungu alitafuta jinsi ya kutupata, jinsi ya kuturudisha tena katika pendo lake. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alitafuta njia ya kutufanya tena tumkaribie, ya kutufanya tena tuwe watoto wa Mungu, ya kutufanya tena tuwe karibu na yeye. Alimtoa mwanae pekee Yesu Kristo. Tunakumbuka wakati huu ni wakati wa Majilio au wakati wa Pasaka. Tunajifunza ya kwamba Yesu aliteswa miaka 2000 iliyopita. Hakuteswa bure, bali alitolewa kama kafara iliyo hai na Mungu mbinguni. Kwa sababu gani? Ili atupate sisi, ili akupate wewe, ili anipate mimi. Akamtoa Yesu kama sadaka, akamtoa Yesu kama mtetezi wetu katika hukumu ambayo tulihukumiwa. Kwa sababu Biblia inasema kila anayetenda dhambi anapaswa hukumu ya kifo. Kwa hiyo tulihukumiwa kufa moja kwa moja. Hatukuwa na mtetezi. Ulihukumiwa kufa moja kwa moja. Lakini kwa upendo wa Mungu, kwa jinsi ambavyo anatupenda, alimtoa mwanae pekee ili afe badala yetu, ili apigwe badala yako, ili achubuliwe badala yako. Neno linasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Kwa hiyo siku ya leo fikiria mara mbili ya kwamba pasipo Yesu kujitoa pale msalabani, ulitakiwa ufe. Pasipo kujitoa Yesu msalabani, ulitakiwa ufe na uende jehanamu. Lakini kwa upendo wa dhati kabisa, kwa upendo wa ajabu, Kwa upendo wa agape, kwa upendo usio na kipimo, alijitoa akununue kutoka dhambini na kukuleta kwenye usalama na kukuleta kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tuko kutafakari ya kwamba Yesu alipigwa kwa ajili yetu, Yesu alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejivika huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo tumepona kwa sababu ya Yesu kujitoa kwake pale msalabani. Tumepona kwa sababu Yesu alidhamiria kutuokoa kutoka mautini kuingia uzimani, kutoka kwenye giza la adui na kutuleta nuruni. Huu ni upendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upendo wa ajabu. Yesu alitolewa kama mwana pekee na Mungu. Fikiria jinsi unavyopenda watoto wako, alafu uwe na mtoto mmoja, alafu uambiwe mtoe, jinsi gani ungeumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka nimemwacha mwanangu nyumbani. Nakupa mfano huu ili kuangalia, kupima ya kwamba Mungu alitupenda zaidi ya tunavyopenda watoto wetu. Mungu alitupenda zaidi unavyopenda watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nikawa niko mbali kidogo na mvua ikawa inakuja. Mwanangu alikuwa bado ananyonya. Nilipoangalia hii mvua nikisema niisubiri nitachelewa, mtoto atalia sana. Nikaamua kukimbia sana mpaka nifike nyumbani. Pamoja na mvua kunyesha, sikujali. Hiyo mvua ilikuwa na upepo mkali na radi, lakini nilijitoa, lazima nifike nyumbani nimwahi mwanangu. Nilikimbia sana, na mbele kumbe waya wa umeme umekatika, uko njiani barabarani, na mimi sikuona kwa sababu ya vumbi, mvua yenye upepo, kwa ajili ya mvua yenye upepo. Nikawa nakimbia, nikawaona watu waliojikinga kwenye majumba wanapiga kelele, utakufa, utakufa. Lakini sikujua wana maana gani, na walikuwa wana maana ya kwamba nijikinge na mvua au vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mbele wakati nimenyanyua mguu nikanyage, nikaona ghafla waya wa umeme umewaka moto. Huo waya haukuvishwa plastiki, ulikuwa wazi. Nikaona jinsi ulivyowaka moto, na wakati nimesha nyanyua mguu nikanyage pale pale, nilitamka tu Yesu, huku nimefumba macho. Ghafla nikajikuta Ule waya nimeuacha mbali. Nilipogeuka nyuma nikaukuta waya uko mbali. Nimerukaje mpaka nikafika kule mbali nikauacha ule waya na sikuukanyaga? Nikajua ni Yesu amenisaidia. Kwa hiyo nikajifunza ya kwamba kumbe Mungu alitupenda upeo kuliko tunavyowapenda watoto wetu, kuliko unavyowapenda wale unaowapenda. Rika sakaramako. Alionewa, alipigwa, alivikwa taji ya miba, alitemewa mate, alichomwa mkuki ubavuni, alidhihakiwa, lakini hakuona kudhihakiwa kama ni kitu cha kumsaidia au ni kitu cha kumfanya agairi kile alichokusudia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kama mtetezi, zaidi ya mtetezi yule ambaye unaweza kumpa pesa akakutetea kwenye kesi yako. Yesu alikuwa zaidi. Alijitoa mara moja, hakujihurumia. Kwa sababu gani? Akupate wewe na mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, wakati huu ni wa kutafakari. Upendo gani aliyoutoa Yesu? Upendo gani aliyotupenda? Ukisha tafakari, chunguza maisha yako. Tazama unavyomkosea mara nyingi. Tazama unavyofanya dhambi bila hofu. Tazama unavyoiba. Haumwogopi Mungu. Haumwogopi yule aliyepigwa kwa ajili yako. Tazama unavyozini. Haumwogopi yule aliyechubuliwa kwa ajili ya makosa yako. Siku hii ya leo iwe siku ya kutafakari ya kwamba ulipendwa upeo. Ulipendwa upeo. Kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Kwa kupigwa kwake Yesu upo mpaka leo unaishi. Bila kujitoa Yesu usingekuwepo. Bila kuchubuliwa Yesu usingefika hapo ulipo. Siku hii ya leo tafakari mara mbili. Hapo ulipo, inama, fikiria ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Sasa kwa nini unasahau na unarudia tena kufanya maovu? Kwa nini unasahau pendo alilotoa Mungu wako, pendo alilotoa Yesu Kristo pale msalabani? Alikuwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, aliinama akiongozwa kwa vipigo. Rapasikaramako, rapasikaramako. Ungekuwa wewe, ningekuwa mimi, ningesema basi inatosha. Lakini hakujibu. Walipomtukana hakurudisha matukano. Alitamani kukuona unamrudia Mungu. Alitamani kuona unaacha dhambi. Rapasika rapako rikandaramasika. Anakutamani hata sasa, anakutamani japo unasahau, unajisahau, japo unajisahau, unamrudisha tena msalabani mara ya pili. Kwa nini? Kwa nini rafiki?
Kwa nini mtumishi mwenzangu? Kwa nini mwana wa Mungu? Kwa neno hili rudi ukatubu. Kwa neno hili rudi unyenyekee. Mwambie narudi tena, nilitembelea mbali, sasa narudi. Mwambie Yesu, sasa narudi, naacha uovu, naacha uzinzi, naacha ukahaba, naacha ulevi, naacha dhambi. Mrudie Yesu, atakusamehe. Mrudie Yesu, atakusamehe. Hata sasa amenyosha mikono, anatamani, anakuita njoo, pamoja na mizigo yako njoo. Maana anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu bado anakuita njoo. Anakinga mikono yake ya huruma, anakuambia njoo. Achana na dhambi, anakuita njoo. Badili njia zako, anakuita njoo. Amua tena kumgeukia, anakuita njoo. Rafiki, hii ni neema ya tofauti ambayo kwake inapatikana mara moja. Mlango ukifungwa hautafunguliwa tena. Mlango ukifungwa hautafunguliwa tena. Kama bado anatoa nafasi, anakwambia njoo, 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 njoo mwanangu, njoo rafiki, njoo kijana unaitwa, mzee unaitwa, baba unaitwa. Mimi nilikimbia nikitamani kumwahi mwanangu nyumbani, lakini upendo wangu ni upendo, ulikuwa upendo wa kibinadamu, kwa sababu alikuwa mwanangu, na mtu angeniambia nimtoe, isingewezekana. Huenda ingekuwa kazi ngumu kumwambia nimeamua kumtoa mwanangu awe sadaka. Ingekuwa ishu nzito, lingekuwa jaribu ambalo halina mfano. Lakini kwa mfano huu nilijifunza ya kwamba Yesu aliachiliwa na baba yake. Mungu alimwachilia Yesu pamoja na kuwa alikuwa mwana wa pekee. Mungu alimwachilia ili kwa kupigwa kwake wewe upone, ili kwa kupigwa kwake usipate hukumu, ili kwa kujeruhiwa kwake wewe usipate mateso. Siku ya leo, kwa maneno haya machache itoshe ni kuachie ukitafakari hapo, uvute kumbukumbu. Unapata faida gani unapofanya dhambi wakati Yesu alitolewa kama dhabihu kwa ajili ya kukutoa kwenye dhambi, kwa ajili ya kukufanya uwe hai, kwa ajili ya kukuponya na mauti ya milele? Kata shauri, amua sasa. Mwamini Yesu kwa upya na usitende dhambi tena. Fatisha maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba toba. Nilirudi nyuma kwa sababu ya changamoto mbalimbali, Lakini leo kupitia neno hili naamua kurudi. Nisamehe Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninaandika agano na wewe Yesu ya kwamba kuanzia sasa mimi ni mwanao na nimeokoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe. Uishie milele Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, wewe ambaye unajifunua kwa jinsi ya ajabu na ya tofauti. Asante kujifunua kwa ajili ya siku ya leo, kusema nasi kwa maneno machache, maneno ambayo ni faida ya maisha yetu yote. Msaidie ndugu yangu ambaye ameamua kurudi kwako. Mlinde, mtunze, mtetee katika jina la Yesu. Msaidie kusimama bila kuanguka na kurudi nyuma tena. Mshike kwa mkono wako, mwongoze njia sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtie nguvu Roho Mtakatifu, ingia ndani, umsaidie kusimama na kutembea katika mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Kwa kupigwa kwake yeye alichukua mateso. Una mateso mbalimbali katika maisha yako. Unateswa na magonjwa, unateswa na watoto, unateswa na magonjwa mbalimbali. Leo Yesu anataka akupumzishe. Shika pale unapoumwa, nami nitaomba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, tunapoliita jina lako Mungu unashuka na tunaona ishara, tunaona jinsi unavyojidhihirisha kwa wale wanaohitaji msaada kutoka kwako. Hawa ndugu watazamaji na wasikilizaji wana mahitaji mbalimbali, nami nawaleta kwako Yesu, nawainua kwako, nawainua kwako, nawainua rika saka, rika saka, rika saka, rika, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wanaohitaji uponyaji waguse katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu waguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ondoka, misiba ondoka, roho za mauti, roho za mauti, roho za kaburi, roho za kushindwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, ulipigwa kwa ajili yao. Wapumzishe, wapumzishe wanaoumwa kifua, wanaoumwa athma, wanaoumwa tumbo, wenye vimbe katika matumbo yao, ambao figo zimefeli, maini yana matatizo, kuanzia utosi wa kichwa hata wayo wa miguu. Wengine wanaumwa miguu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, pokea uzima, uwe mzima kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Una matatizo, watoto wanakusumbua, unahitaji kuzaa watoto, kwa jina la Yesu. Yesu aachie watoto wa kike na wa kiume kwa damu ya Yesu. Pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto, pokea ndoa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa umesikia, nami nakutukuza na kubariki, naliadhimisha jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni nguvu zetu na wokovu wetu. Libarikiwe jina lako. Ninakushukuru Bwana, nikirudisha madhabahu hii mikononi mwako. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Basi hebu jicheki, jiangalie mahali ulipokuwa unaumwa, hebu angalia kama umepona, tupe ushuhuda wako ili tupate kumshangilia Mungu wetu pamoja na wewe. Ulikuwa na hitaji lolote, Mungu amefanya, usinyamaze. Piga simu kwa namba niliyokutajia awali, nitarudia tena. Namba ya mawasiliano ni 0659 467 510, 0659 467 510. Na Mungu akubariki. Karibu tena siku nyingine na wakati mwingine ambao Mungu atatupa tena. Mungu akubariki. Mungu akutunze katika jina la Yesu. Amen.